Ndugu wajumbe, salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Jina langu naitwa Khadija Shaban Taya, ni mjumbe wa halmashauri kuu. Wengi wenu mnanifahamu kwa jina la Keisha. Ni mwanamuziki na ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa muda mrefu sasa. Nimeshiriki nafasi mbalimbali, nimeshiriki mambo mbalimbali, niko na nyinyi mama zangu. 2015 mlinichagua kwa kura nyingi sana, lakini taifani hazikutosha, zilipelea kura 7 ama 8 hivi. Mwaka huu naamini mama zangu mtakuwa na nyinyi kunichagua tena ili niende kuwawakilisha taifani. Imani yangu kwenu ni kubwa sana, kwa sababu naamini changamoto ninazifahamu vizuri sana. Nimelelewa na mama ambaye amekutana na changamoto nyingi za kumlea mtoto mwenye ulemavu. Naamini changamoto za watu wenye ulemavu sasa zitafikia at least ukingoni. Japo sitoweza kuzimaliza, lakini nitajitahidi kadri ya uwezo wangu. Mwenyezi Mungu aniongoze. Na mama zangu nyinyi mpo kwa ajili ya kunishauri, na nitashirikiana na nyinyi nisaidie jamii yangu na niwasaidie mama zangu wa mkoa wa Dodoma. Asanteni sana, nawapenda sana, naombeni kura nyingi zenu sana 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 sana. Mimi ni mtoto wenu wa mkoa wa Dodoma. Asanteni. Namba yangu ni namba 6. Namba yangu ni namba 6. Ni Keisha yule yule mnayemjua. Naombeni kura zenu mama zangu. Naombeni sana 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 kura zenu.
Masafi. Kwa majina naitwa Amina Ali Mafita, ni mgombea wa ubunge wa viti maalum kupitia watu wenye ulemavu. Nimesimama mbele yenu kwa unyenyekevu mkubwa. Naombeni kura zenu niweze kupata nafasi ya kuwakilisha bungeni katika kutetea haki za watu wenye ulemavu na wanawake wenzangu. Naahidi kuwapa utumishi uliotukuka na kusimamia na kuishauri serikali ya CCM chini ya rais wetu mpendwa Dr. Joseph Magufuli. Ndugu wajumbe, naahidi yafuatayo. Kwanza, naahidi kusimamia kikamilifu miradi ya serikali kuwezesha wanawake na watu wenye ulemavu kiuchumi, ikiwemo mikopo kwa asilimia zilizowekwa. Pili, naahidi kusaidia UWT kujitegemea kiuchumi, ikiwemo kuanzisha miradi mbalimbali kusaidia jumuiya ya watu wenye ulemavu na wanawake kwa ujumla. Tatu, naunga mkono serikali yangu kwa miradi inayotekelezwa. Naombeni kura mama zangu, vipenzi vyangu, naombeni mtume, niko tayari kuwatumikia. Asanteni.
Kuomba kwangu, kuja kwangu nahitaji kuhakikisha walemavu wanapata haki zao stahiki ambazo kwa sambamba na mikopo, ili waweze kuzifanyia kazi, kuwaletea kipato cha kuweza kujikimu ili kuepuka kuwa ombaomba barabarani. Pili, nitahakikisha nawasaidia walemavu kwa kukusanya makundi makundi ili kuhakikisha kuwajengea uwezo wa kutambua kuwa wanajiweza na wao wakiwezeshwa wasiweze kuwa tegemezi. Pia vile vile nitahakikisha wakina mama nitawashika mkono kutokana na kwamba nimewekeni ujasiriamali, nikiwafundisha kuwajengea misingi ya ndoa na Mwenyezi Mungu, ili tuweze kushikana mikono kwa wale hasa wenye watoto walemavu, wasiwaone wale watoto hawafai, watambue kuwa wakiwalisha wale watoto na wao wataweza kujihudumia wao, wasijione hawafai mbele za jamii. Mimi yangu ni hayo, naombeni kura zenu. Asanteni.
UWT oye! Wajumbe oye! Mratibu wa uchaguzi, wenye viti na makatibu wote wa UWT, ndugu wajumbe wa UWT, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe. Niyesimama mbele zenu ni ndugu Rehema Msemo kutoka Shivawata. Ni mwanamke mwenye ulemavu, nimesimama kwa ajili ya kuwatetea wenzangu walemavu. Ninaomba mama zangu mnipe Kura mniamini. Nia yangu ni thabiti na nia yangu ni njema. Iwapo nitapata nafasi, kitu kikubwa nitakachofanya cha kwanza ni kutekeleza ilani ya chama changu cha Mapinduzi. Uthubutu ninao na ninaamini uwezo ninao. Walemavu tumepitia changamoto nyingi sana na tunaendelea kupitia katika changamoto nyingi sana, si kwa sababu labda hatuna msaada kutoka katika serikali, bali shida kubwa imekuwa katika jamii tunayoishi. Kwa hiyo nitakachokifanya mimi, nitaijengea jamii yangu uwezo wa kuthamini walemavu tangu ngazi ya familia. Unakuta mtu ana watoto watano, wanne wanasomeshwa, mmoja ambaye ni mlemavu anaachwa. Mwisho wa siku baadaye yake unakuwa ni mbaya. Ila jamii itakapopata tayari. Nashukuru sana, naomba kura zenu.